Na sasa John Pombe Joseph Magufuli wa Chama cha Mapinduzi CCM ndiye rais aliyechaguliwa kwa wingi wa kura. Magufuli aliweza kujizolea takriban kura 8,882,933, huku Edward Lowassa wa Chadema akiweza kupata kura 672,848. Hivyo basi John Pombe Magufuli wa CCM ameweza kumlewesha Edward Lowassa kwa zaidi ya kura milioni 2.8.
Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2. Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amechaguliwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hata hivyo, Edward Lowassa amepinga matokeo hayo na kudai kufanyiwa hila na tume ya uchaguzi nchini.
Takwimu zetu sisi zilionyesha kwamba nilikuwa naongoza kwa zaidi ya asilimia 67, na sasa nimejiridhisha kwamba nimepata kura 10,268,795 sawa na asilimia 62 baada ya kukamilisha kazi ya kukusanya fomu za matokeo nchi nzima. Kwa hali hii, ninaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi initangaze mara moja kwamba mimi Edward Lowassa Ngoyai Lowassa ndio mshindi.
Lowassa kupitia kwa mgombea mwenza wake Haji Juma Duni alijaribu kuwasilisha stakabadhi kwa tume ya uchaguzi kupinga kutolewa kwa matokeo ya kura ya urais. Hata hivyo, jaribio lake halikufua dafu baada ya Duni kukosa kupata nafasi ya kuandaa kikao na tume ya uchaguzi nchini, na hivyo basi akalazimika kuondoka huku akinung'unika.
Barua mnataka kuambia nini tume?
Sasa mpaka ifike kule halafu ndo nitaambia ya nini. Simefahamu? Nikianza kuambia ni sasa hivi nakuwa napoteza ile secrecy.
Chama cha CCM hata hivyo kimemtaka Lowassa kukubali matokeo, huku wakisisitiza kuwa asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Mtu muungwana ni mtu anayesema nimejaribu, nimeshindwa, nitajitahidi tena siku zijazo.
Kwa sasa usalama umedhibitiwa katikati mwa jiji la Dar es Salaam na katika maeneo mengine ya mitaa ili kuhakikisha kuwa hakuna vurugu itakayozuka kufuatia matokeo ya kura ya urais ambayo yameweza kutangazwa leo na tume ya uchaguzi nchini. Hapo ni hayo tu kwa sasa, nikiripotia Citizen Nipashe kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Naitwa Francis Gachuri.